Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au nakupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zijazo utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa macho kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Bana, pia ni muhimu kabisa kuweza kufanya hivyo, kwani unakuwa una uwezo wa kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya, nawe basi bila shaka una uwezo wa kuweza kuzitizama popote unapokuwepo. Bana, pia ni muhimu kabisa maoni yako kwenye upande wa comment, niachia hapo unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na sakata la klabu ya Young African. Hapa kuna masakata mengi kweli kweli yameweza kuibuka. Najua nikikwambia hivyo nitakuwa na kuvuruga kweli kweli, maana baada ya kuweza kutoka kuweza kuangalia sakata la Stephane Aziz Ki, goli ambalo liliweza kukataliwa na mwamuzi katika kombe la ligi kuu ya mabingwa barani Afrika, kule ambako Loftus jijini Pretoria uliweza kushuhudia mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa. Sakata bado lenyewe alijaweza kutolewa ufafanuzi, likaweza kuibuka pia sakata la Fiston Mayele ambapo aliweza kufunguka katika moja ya chombo kikubwa cha habari akiweza kuzungumzia kwamba mambo kadha wa kadha kuhusiana na masuala mazima ya kimkataba, huku akiweza kuzungumza kauli ambayo imeweza kuwachafua Watanzania, sio mashabiki wa Young African tu, hata wekundu wa Msimbazi na timu zingine ambazo zimeweza kuibuka na kuweza kusema kauli ambayo alitoa Fiston Mayele sio nzuri na haina afya kwa mwenendo wa soka lake hapo baadaye. Kauli hiyo aliyosema kwamba anajuta kuja kucheza katika ardhi ya Tanzania, hapo ndo alipoweza kukosea zaidi. Sasa wakati watu wakitafakari kauli za Fiston Mayele, wakaja shirikisho la soka duniani FIFA wakaweza kutoa taarifa kutoka shirikisho la soka Tanzania TFF, wakatangaza kwamba klabu ya Young African imeweza kufungiwa baada ya kukiuka kanuni kadha wa kadha ambazo zilizotokea kuhusiana na mchezaji fulani. Sasa watu wakawa wanajiuliza, issue hii ya Mayele ndio imeweza kusababisha mpaka Yanga waweze kufungiwa ama ni issue gani ambayo Yanga imeweza kutokea mpaka kuweza kufungiwa? Sasa issue yenyewe nimeweza kukusogezea hapa uweze kujua sababu kubwa ambayo imeweza kupelekea mpaka klabu ya Young African kuweza kufungiwa kutokufanya usajili katika dirisha linalokuja. Hapa nazungumzia sio tu usajili wa ndani bali hata usajili wa wachezaji wa kimataifa. Yanga ameweza kupigwa stop kutoweza kuhusika kusajili nyota wapya panapo majaliwa baada ya msimu huu kuweza kumalizika, ambapo dirisha kubwa la usajili litakapoweza kufunguliwa. Sasa story iko hivi kuhusiana na klabu ya Young African na juu ya kwamba wenyewe hawatosajili kweli ama itakuwaje? Unavyoambiwa ya kwamba klabu ya Young African baada ya kufuatilia kwa kina kwa wataalam wa mfumo wa TMS, yani Transfer Matching System. Nimewasiliana na TMS manager wa timu ya ligi kuu, naye akanipa uzoefu wake juu ya hili swala. Cha kwanza, Yanga hawezi kupokonywa alama zozote kutokana na kumtumia mchezaji huyo aliyepo kwenye mabano, kwa kuwa kilichopo si uhalali wa mchezaji kutumika, bali ni taarifa za malipo kwenda FIFA kupitia TMS. Yani hapa kinachoonekana ni kwamba transfer matching system, yani kutoka kwa mchezaji kutoka timu nyingine kuja timu nyingine. Sasa zile taarifa klabu ya Young Africa ni wenyewe kuweza kuzipeleka FIFA ama kuziwasilisha. Sasa watu wakawa wanauliza labda pengine Yanga anaweza kupokonywa alama kwenye ligi kuu na ama kuondolewa hivyo nini, lakini kinachoelezwa kwamba hii haihusiani na hicho kitu kwamba labda kupokonywa point ama na nini. Inapoelezwa kwamba kilichopo ni kuwa mchezaji ni mali ya Yanga, ila kuna kanuni za FIFA kuhusu uhamisho kwa ajili ya integrity ya mchezo. Uoneshe makubaliano yenu ni pia ni kiasi gani mnalipana vipi na mmeshamalizana kiasi gani, yani unaona mpaka walipoweza kufikia hapo. Nikamuuliza swali TMS manager wa hii timu kubwa kuwa kwenye scenario kama hii kwa nini imetokea nyakati kama hizi? Majibu yake ni kuwa kuna vitu viwili vya kwanza, huenda mchezaji ameclaim malipo yake, ama cha pili FIFA wamepitia na kuona kuna vitu havikukamilika, hivyo ndio maana waliwatumia ujumbe Yanga. Baada ya kujiridhisha kwa majibu yake ya kiuzoefu, nikamuuliza kwa nini mchezaji hajatajwa. Kwa mujibu wake ni kuwa sio lazima mchezaji kutajwa kwa kuwa hii ni internal communication, yani taarifa za ndani. Umma unapaswa tu kutaarifiwa kuwa kuna hiki na hiki, lakini sio lazima wawaambie jina kwa kuwa sio maslahi ya umma bali ni FIFA wenyewe. Sasa kinachoonekana hapa ni kwamba kwa nini mchezaji ambaye inadaiwa kwamba ndo sababu ya Yanga kuweza kufungiwa kuto kufanya usajili, kwa nini hajawekwa wazi watu wakajua kwamba fulani ndio tatizo katika klabu ambayo Yanga wameweza kufikia hivyo. Lakini inavyoonyesha kwamba hizi ni taarifa za ndani ya klabu ambayo yupo huyo mchezaji. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukisema uweze kumtangaza ni kama unaharibu zaidi. Pengine hapa inapoonekana kuna mawasiliano ambayo yanaweza yakafanyika na sakata hili likaisha na likapita. Kwa hiyo hakuna haja ya kumtaja mchezaji. Akanipa mfano kwa mfano zamani FIFA walikuwa kwenye adhabu, wanaipa adhabu timu na kuitumia taarifa bila kupitia TFF, mfano Biashara United, lakini baada ya sakata lile rasmi taarifa zilikuwa zinapitia TFF, hivyo hakuna ulazima wa TFF kutaja jina la mchezaji kwa kuwa haina ulazima huo. Unaona, mwisho nikataka kujua athari za mambo kama haya. Kwa yeye alichonijibu ni kuwa sio sifa nzuri kwa klabu kupelekwa kamati ya nidhamu ya FIFA, ila nje na hapo hakuna matokeo yoyote ya Yanga ambayo yataathirika. Yani vile labda Yanga kufika robo fainali, labda pengine inaweza ikaathiri popote, labda Yanga kushiriki katika kombe la shirikisho la TFF hapa Tanzania waliopo katika hatia ya robo finali, labda wataondolewa, labda Yanga atapokonywa point na kushushwa daraja, hiyo haipo. Lakini inapaswa kuweza kupitia mapema. Kama TFF wataweza kuwafungulia klabu ya Young African, nitakuja kukujulisha hapa hapa. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kama tulivyozoea.